Somo linasema namna ya kukabili wakati ujao, au unaweza ukasema namna ya kujua wakati ujao, lakini ni vyema zaidi tukatumia neno namna ya kukabili wakati ujao. Na hapa tutatazama namna ambavyo ndoto ya wakati uliopita iliweza kutabiri mambo ya sasa na hata yale yatakayokuja. Ndicho kitu ambacho tutakwenda kukitazama na kukiangalia kwa utangulizi wake siku ya leo. Ndoto ambayo iliotwa zamani, lakini baada ya kuwa imeotwa ikatabiri mambo yake nyakati tulizopo sasa, lakini pia inaendelea kutabiri mambo yake hata katika nyakati zijazo. Nadhani kila mtu anaona ulimwengu wetu ulipo sasa, na pengine kwa kutazama namna ulimwengu ulipo ulikotoka, unaweza wakati fulani ukakupa taswira, unaweza wakati fulani ukakupa picha ya wapi tunakoelekea. Yaani mwisho wa yote utagundua ya kwamba mahali ulikotoka na mahali uliko sasa panaweza pakakupa taswira na picha nzuri na halisi ya kwamba pengine ni wapi tunakoelekea. Utagundua mambo yanayoendelea sasa, mambo yaliyowahi kupita, unapoyaunganisha katika taswira au katika picha moja, yanakupatia ujasiri pengine wa kujua baadaye au kesho au wakati ujao ni nini kitakachotokea. Na wakati mwingine tunapoyatazama mambo yaliyopo sasa, yanatupa uoga sana wa kukabili mambo yajayo. Na wakati fulani uoga huo umefika mahala unatunyima uhakika na unatukosesha amani nyakati hizi tulizopo sasa. Lakini jioni ya leo tutapata kujifunza na kuelewa ni namna gani tunaweza tukakabili mambo yajayo. Ni kwa namna gani tunaweza tukajua mambo yajayo. Hiyo ndoto iliyootwa zamani ilikuwa ikisema nini kwa mambo yaliyoko sasa, na inasema nini kwa mambo yajayo. Na baada ya yote na mwisho wa yote tutagundua ni nini ambacho Mungu wetu anatamani tukipate na kukijua katika mfululizo wa masomo haya, lakini pia katika mfululizo wa somo la jioni ya leo. Kisa kinasimuliwa, mtu mmoja alikuwa akisafiri, na huyu mtu alikuwa ni msomi aliyesoma sana. Na mnaelewa wengi, ukitaka kusafiri ni lazima uwe na kibali au hati ya kusafiria ambayo wakati fulani tunaita ni tiketi. Kwa hiyo huyu bwana akapewa tiketi wakati anajiandaa kuianza safari. Sasa ni kawaida ya wale makondakta kupita na kukagua tiketi wakati safari inaendelea, kujiridhisha ya kwamba hawa waliomo ndio wale tulioanza nao safari pengine, au ndio wenye uhalali wa kuwa na hizo wa kusafiri katika gari hii. Na huyu bwana hakusafiri na basi la kawaida, ila alisafiri na gari moshi, yani train. Kwa alipoingia kwenye hiyo treni, unajua kawaida ya wasomi, muda wowote anaopata pembeni lazima awe na kitabu anakisoma. Kwa hiyo alipoingia kwenye ile gari moshi akatoa kitabu akaanza kusoma. Saa ikafika ya yule kondakta kupita kwa kila abiria kuhakikisha, je, huyu abiria ana kibali cha kuwa ndani ya usafiri huu. Na alipofika kwa huyu bwana, huyu bwana akaanza kukagua tiketi yake. Hakujua wapi ameiweka. Kwa akaanza kukagua kwenye mifuko yake, anakagua, na alipoona ya kwamba haioni tiketi aliyokuwa nayo, jazba ikapanda na akawa na wasiwasi mwingi, pengine atashushwa katika ile treni. Kwa hiyo akiwa anaendelea kukagua, yule kondakta akamwambia kwa sauti ya upole sana, tumia muda wako taratibu, nina uhakika ya kwamba hiyo tiketi unayo. Sasa wakati anamwambia kwa maneno ya utaratibu, kwa sababu yule bwana ameisha panic, akasema Sioni tiketi yangu, na hii tiketi ndiyo ina maelezo ya mahali ninakoelekea. Maana kwa vyovyote vile huwezi kupewa tiketi ya kwamba wewe unaenda Dar es Salaam ukapewa tiketi ya kwenda Arusha na ukakubali. Maana yake tiketi ulionayo inakupatia mahali na inakueleza ni mahali gani unakokwenda. Na kwa wenzetu wameenda mbali, hata kama haujui wapi unakoelekea, kwa tiketi ulionayo inaweza ikakufikisha mahali unakoelekea pasipo shida. Kwa hiyo bwana anapoambiwa kwa sauti ya upole ya kwamba itafute tu hiyo tiketi nina uhakika unayo. Na huyu kondakta alikuwa na uhakika kabisa ya kwamba huyu bwana tiketi anayo, kwa sababu ni yeye ndiye aliyemkatia ile tiketi. Kwa ana uhakika ya kwamba anayo, lakini mahali alikoweka ndio hajui. Lakini huyu bwana kwa kuikosa, kwa ule muda mfupi alioitafuta na kuikosa. Na unajua nimegundua hata kama kitu umekishika, ukipaniki kidogo unaweza ukakitafuta kila mahali na unacho mkononi. Kuna siku nilikuwa nimepanda basi, nikafika mahali atakuwa nishuke, sasa gari na haraka, kwa nasema wewe shuka haraka bwana. Simu nimeishika mkononi na nimezoea kuweka mfukoni. Sasa nikaa natafuta simu ili nishuke. Yaani bila ile simu siwezi shuka, maana pengine wanaweza wakaondoka na lile gari alafu simu yangu iko ndani. Kwa hiyo natafuta simu ambayo ninayo mkononi. Ila kwa wakati huo, kwa sababu jazba nimesha panic, nataka nishuke haraka, nahangaika naumiza kwa haraka. Simu yangu mimi siioni, kwa hiyo siwezi kushuka bila simu. Ndio akaja akaniambia, hii ulioshika mkononi ni nini? Yaani kuna saa unaweza ukajiona mjinga hivi. Kwa hiyo huyu bwana alipokuwa na hiyo jazba akasema, usiniambie neno lolote, maana hii tiketi ina maelekezo ya mahali ninakoelekea. Maana yake kama sitaipata sitafika mahali ninakoelekea. Kwa hiyo utagundua huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na wasiwasi wa mahali wanakoelekea kwa sababu ya kupoteza kile walichotakiwa kuwa nacho kama sehemu ya direction ya kufika mahali wanakotakiwa kufika. Sasa mtagundua mabilioni ya watu ulimwenguni leo wana maswali mengi ya kujiuliza katika akili zao. Jambo la kwanza, wanapoutazama ulimwengu wanauliza swali, ulimwengu huu unatupeleka wapi? Hilo ni jambo ambalo pengine hata wewe na mimi tumewahi kujiuliza. Unapotazama mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu, unapotazama changamoto zinazojitokeza katika ulimwengu huu, swali linakuja akilini, dunia inatupeleka wapi? Swali lingine, nini kitatokea huko ambako dunia inatupeleka? Yaani tunakuwa na wasiwasi wa kukabili mambo yajayo kwa sababu tayari tuna taswira ya mambo yaliyopita na yale tunayoyaona sasa. Kwa yale tunayoyaona na yale yaliyopita yanatupatia wasiwasi mkubwa wa kuyakabili yale mambo yanayokuja. Lakini habari njema ni kwamba leo Mungu atatupatia njia ya kukabili nyakati zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuangalie ndoto.